Nini? Nataka nipapite hapa. Kuja niwaone hapa. Ametenda mema. Bwana ame. Odi odi. Odi.
Karibu.
Ah, kumbe hapo huko.
Karibu tupo.
Asante sana.
Karibu tupo mchungaji.
Asante sana.
Karibu tupo.
Asante. Mama, habari za hapa nyumbani?
Salama za majukumu.
Ah, ni nzuri tu.
Karibu tupo mchungaji.
Asante sana.
Karibu sana mchungaji.
Asante. Ah, mimi kwa majina naitwa mchungaji Alex Kibhungi.
Ndio.
Nimetokea pale Sumbawanga ambapo nasifika sana kwa uchawi. Ila Mwenyezi Mungu amenisaidia mimi nimeweza kuepukana na huo uchawi, nimeweza kutoboa. Unaona, kwa hiyo nikaona sio vyema nikae na ujuzi peke yangu. Ila nikaona kwamba ni vyema.
Karibu sana.
Asante. Hivyo basi nimeona nisipite tu kwenye hii kaya bila kuwajulia hali na bila kuwasalimia na bila kuwaambia chochote kuhusu habari ya Mungu.
Eti
Kwa hiyo niko napita kila mji na kuwatembea. Sasa nimefika pale njiani hivi, nikaona sio vyema nipite kwenye huu mji. Nikaona tu nije niwasalimie, ngoo nijue matatizo yenu. Baada ya hapo tunafanya maombi.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana.
Maana kuna matatizo sana yamenisonga hapa kwenye mji wangu.
Ni kweli.
Unaweza ukanisaidia.
Da, labda niseme kitu kimoja hapa, labda niulize. Kabla sijasoma vitabu, una masumbuliwa na matatizo gani labda?
Matatizo yani ukiwa ndani mle kuna kitu kama kinagonga bati kinakuja kuanguka chini. Matatizo ya hapa na pale yanakuwa mengi, watu kukufuatilia sana. Sasa unashindwa hata ufanyaje mchungaji. Naomba unisaidie sana.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Je, wakati kwa sababu unajua watu wengi sana wanasumbuliwa kwenye zile pembe za nyumba, zile pembe za nyumba, kwa ndani kwa nje. Unajua wachawi wengi sana wanapenda kupitia kwenye hizo njia.
Haswa
Labda wewe hizo sehemu hawakusumbui sumbui labda.
wananisumbua sana kama ule upande wa pale. Kwenye hiyo nyumba kubwa nasumbuliwa sana kwenye hiyo nyumba.
Aha.
Mchungaji, kwa kweli naomba unisaidie.
Sawa kabisa. Basi mimi nikusaidie kitu kimoja. Hapa nadhani twende ukanionyeshe sehemu ambapo wanasumbua sumbua sana tu nikufanyie maombi. Kuna upako wa kutosha. Wewe uwe na amani kabisa, wala usiwe na hofu kabisa. Tangulia mama ukanielekeza hizo sehemu ambapo wanasumbua sumbua. Bwana atatenda mema. Bwana atatenda mema. Bwana atatenda mema. Mema. Ah, Bwana ametenda mema. Mama nielekeze sasa ambapo hapa ndipo panakusumbua.
Yaani hapa huwa panasumbua sumbua sana pamoja na hapa.
Hii sehemu hii hapa. Aha. Funga macho mama, tuombe. Baba, katika jina la Yesu tumepewa nguvu na mamlaka ya ukanyaga nge na nyoka wala watu tuzuru.
Amen. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu tunakemea shetani, tunang'oa, tunatenda miujiza, tumepewa mamlaka katika Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Mama, samahani kidogo.
Bila samani.
Wewe umeelewa?
Mchungaji, mbona umeuliza swali kama hilo?
Unajua mambo haya yanataka uaminifu sana. Mambo haya uombezi na uchungaji yanataka uaminifu sana, kwa sababu ukiniambia kama umeolewa au hujaolewa, tunafanya uombezi safi kabisa. Hivyo tu yani, hakuna shida yoyote kabisa yani.
Mchungaji, yaani umenichokesha mwili mpaka roho.
Naam. Kwa nini labda?
Kwa nini umeuliza maswali kama hayo? Mimi najua unakuja kunisaidia kuniombea. Hilo swali tena vipi?
Naam, ndo kazi zetu sisi mapasta, tuna kazi ya kuombea waumini wetu na ambao sio waumini, sawa? Ili kusudi wakae katika amani kabisa. Unajua wewe ni mwanamke mzuri. Sasa unakaa peke yako ile nyumba kubwa sana, ili ndio maana nakusumbua. Ila ukija ukatulia na mimi mchungaji. Allah! Kona kama hapa tayari imeshapasuka hii. Kwa sababu yale majini yale, kwa mfano kama hapa nyumba inaonekana kama ni ya ulisi. Alafu isitoshe hii nyumba walijenga. Allah! Mimi tu jinsi nilivyoona hapa walivyopasua hapa. Kwa sababu ndio njia yao. Unaona hapa ingia wakiza kwa chini kwenye ardhi hapo. Kwa hiyo mimi nitakusaidia sawa, mimi kama mchungaji. Kwa sababu mimi kazi yangu ni kuwasalimisha waumini sawa, na watu ambao wanakaa kwenye mazingira yenye shida. Mimi nakusihi kwamba wewe tu mpenzi wangu. Mchungaji.
Nyie ndio mmeletwa mmeshushwa na Mungu ili muweze kutusaidia sisi tuliopotea. Alafu leo hii tena mchungaji wewe ni wa kuniambia kitendo kama hicho kweli mchungaji?
Ukijiangalia wewe na uzuri wako wote huu jinsi ulivyo, kuna nyumba kama hii hapa ndo maana nakusumbua, ndo maana nakwambia hivi, pale kwangu na TV hapo, gari lipo, unaona? Kila kitu napata. Kwa mfano hapa nyumba sio cheki huju. Haijakaa single body, mapaa yanaonekana tu. Au isitoshe kule unaona mende anasumbua sana hapo, panya wako kule juu, unaona? Si kelele kelele. Unaona? Isitoshe kule juu wameshalitoa ile bati, wewe unaona kama vile bati, lakini wamekuchapia kini macho.
Kwa hiyo umeshalitoa kama la peupe kabisa.
Unalala peupe kabisa.
Unaona, ndio maana wakati mwingine wako wanakuchezea sana, unaamka umechoka.
Nakuwa nimechoka yani kijijini miguu yote inauma.
Ehe. Sasa basi, hapa ndo ALEX KIBHUNGI mchungaji. Kwa hiyo wewe maliza shaka kabisa. Wewe ondoa wasiwasi kabisa, ni tunaishi kule nyumbani.
Nisaidie basi mchungaji. Kwa hiyo nikikubali mchungaji matendo yote yatakaa sawa.
Mimi nakwambia hivi, kuwa na mimi mchungaji ALEX KIBHUNGI, sawa? Mimi ndo kila kitu. Unaona? Kwa hiyo mimi nakuhakikishia hivyo kabisa yani. Uwe na amani kabisa.
Kwa hivyo nimekubali, ila mimi ni mke wa mtu.
Wewe ni mke wa mtu.
Ndio.
Ila haijalishi, eh? Angalia ulivyokuchezea, jihurumie hata wewe jamani, eh? Jihurumie, angalia wewe ni wa thamani sana, wewe ni mzuri. Eh? Kwa nini uendelee kuteseka huko kwenye nyumba kila siku hulali, makelele, mara bati linagongwa kwa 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 kwa, mara unaona vitu kama miale ya moto yanatokea hapa. Ya nini mama? Eh? Umeona? Nikubali kuwa na mimi, yani hakuna Baba, katika jina la Yesu tumepewa mamlaka ya nguvu za giza kuzitoa. Mbariki viatu vyake, mbariki t-shirt lake katika jina la Yesu. Mbariki mzee mwenye hii nyumba, bariki familia yake, bariki viatu vyake, bariki nyumba yake, bariki mazao yake, bariki mume wake azae watoto wengi, mbariki mama apate watoto.
Stop, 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 stop mchungaji.
Sawa sawa.
Stop mchungaji.
Lakini unanisogeza naombea nyumba yako hii, nimekaribishwa mimi mtumishi wa Mungu.
Hivi mpaka kuja kufika hapa umeonana mimi mwenye mji
Ulikuwa uko kazini hujasema.
au naota? Eh?
Huyu mama huyu amenikaribisha nimuombee mimi mchungaji ALEX KIBHUNGI.
Eh. Hivi unajua hapa ni kwa huyu mama au kwangu?
Kwako wewe.
Nimekaa sana pale nyuma hapo nasikiliza sijui nini, sijui unamtaka, sijui nini. Kwa hiyo umeona kwamba hii nyumba sasa imejengwa kwenye makaburi yetu. Kwa hapa ndipo makaburini yetu.
Mimi.
Wewe ndio hapo kwenye makaburi.
Majini, unasikia mzee?
Eh.
Kwanza mimi naitwa mchungaji ALEX KIBHUNGI.
Eh.
Natembea kila wakati kwa ajili ya kuwaombea watu.
Eh.
Kwa hiyo nimefika hapa kwenye familia yako, hapa hivi majini hapa majini.
Biblia yako iko wapi?
Biblia, Biblia. Umu.
Kuna Biblia kweli?
Haya, Biblia.
Na nguo moja au ulitaka kufuliwa?
Nani sio wapi?
Mbona sikuelewi?
Njia mkojo.
Unasali kanisa gani wewe?
Mkojo. Nani kanisa?
Eh.
Kanisa.
Kanisa gani sasa la kwako wewe?
Nasali kanisani.
Wewe mke wangu, imekuwaje mpaka huyu aingie ndani? Mimi sipo.
Hadi akasema anajua kuombea, mimi nikamruhusu, ameniambia nyumba tumejenga kwenye makaburi, mimi nifanyeje?
Kwamba
Akasema nyumba yetu tumejenga kwenye makaburi, sasa mimi nifanyeje mume wangu? Akasema bora tuombee.
kwani kipindi tunajenga hii tunachimba msingi wewe ulikuwa haupo? Yalikuwa ni makaburi hapa.
Sijajua sasa mume wangu. Huyu ni mchungaji kashushwa na Mungu ili aweze kutusaidia, alikuwa ananiambia.
Yeah.
Kashushwa na Mungu.
Ne, Mungu.
Mungu? Mungu?
Mungu.
Mwana wa Mungu huyu mume wangu.
Mama huyu, mama huyu.
Wewe.